Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Naam, mtazamaji wa Mwanamteule, bila shaka hujambo na unaendelea kutufuatilia kupitia channel yetu hii pendwa kabisa ya Mwanamteule. Karibu tena kwa mara nyingine nikiwa na mwalimu wangu hapa, Mwalimu Gerard Chuchuba, ambaye nimekutana naye kwa mara nyingine ili tuweze kushirikishana machache katika mengi ambayo tunayo. Hivyo basi tuna mega machache kutoka kwake ili tuweze kuyafanyia kazi. Karibu sana Mwalimu Gerard.
Nakushukuru sana ndugu yangu mtangazaji.
Ndio. Na leo ni tofauti kidogo. Hii ni sehemu ya tano ya mazungumzo yetu, na leo tunakwenda tofauti kidogo. Leo tumekuja kwa upande wa teolojia, kama tulivyowaahidi watazamaji wetu kwamba kwa vile tunaye Mwalimu Gerard hapa, tutatembea katika mafundisho yale ya ukombozi wa fikra, lakini kwa upande mwingine pia tutazungumza elimu inayomhusu Mungu kwa maana ya teolojia. Na leo basi tumepata nafasi mtazamaji ya kukutana naye Mwalimu Gerard na tunazungumza, tunateta machache hapa tunapozungumza habari ya Biblia na kwa nini Biblia nyingine ina vitabu kadhaa, nyingine na ina idadi fulani ya vitabu. Tutaona tukishafika huko. Karibu sana Mwalimu Gerard.
Asante sana.
Ndio, tunapozungumza Biblia ni nini? Kwa sababu kuna ndugu zangu wa nyumba ile nyingine, wao ukichezea Qur'ani mnaweza mkamalizana. Qur'ani inatunzwa kweli kweli kwa heshima zote na sio kubebwa bebwa tu ama kuwekwa popote. Ina mimbari ndogo, ina madhabahu ndogo, kuna namna ya kuiweka kwa heshima zote. Lakini tukikuta kwa upande wa Biblia watu tunakwenda hovyo hovyo, muda mwingine mtu anaweza akadondosha pale, anaweza akatupa pale. Lakini tuanze kwa kutambua tunapozungumza Biblia ni kitabu gani? Karibu.
Naomba nifafanue hapo uliposema kwamba tutazungumzia theolojia. Hilo neno theolojia limetokana na neno la Kigiriki lenye theo logos. Theo maana yake Mungu, logos maana yake neno. Kumbe kwa maneno mengine Biblia ni neno la Mungu. Kwa hiyo kama ni neno la Mungu tunapaswa kuliheshimu sana, na kadiri tutakavyoendelea tutakuja kuona kwamba tumeamuliwa kwamba tulitunze kama lilivyo. Mtu asiondoe wala asiongeze kile kilichomo kwenye kitabu hicho. Usipunguze wala usiongeze neno.
Wala kuongeza neno.
Tukifanya hivyo tutakuwa tumeliheshimu vizuri kabisa, kama ndugu zetu Waislamu wanavyofanya. Wao ni mwiko kuweka vitabu juu ya Korani. Ukiweka vitabu lazima Korani ikae juu, ndivyo ninavyojua. Wakikuta umetanguliza Korani chini ukaweka vitabu vingine juu, hujaiheshimu vizuri. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa mimi nitakachozungumza, nitazungumza habari za neno la Mungu.
Na kabla hatujaenda huko, umegusia kitu chenye mashiko sana kwamba ndugu zetu Waislamu, najua wote ni wana wa Ibrahimu. Hizi tofauti ndogo ndogo hizi zinatokea tu, lakini wote ni uzao wa Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani. Ndio maana majina mengine tunachangia, huku ataitwa Yusufu, huku ataitwa Yosefu ama Joseph kwa upande wa Kristo, lakini jina ni moja. Huyu ataitwa Abrahamu, huyu ataitwa Ibrahimu, vyovyote vile. Huyu ataitwa Yakubu ama namna gani, huyu ataitwa Yakobo. Ni majina yale yale. Kwa hiyo tunatoka kwa mzazi mmoja ambaye aliambiwa uzao wako utakuwa kama mchanga wa baharini na nyota za angani. Sasa kabla hatujaingia huko ndani, hapa tu kwenye kuheshimu maandiko matakatifu, tukiangalia kwenye Biblia humu Kila lilipoandikwa Bwana Mungu limeandikwa kwa herufi kubwa, na tunafundishwa kwamba sehemu yoyote ilipoandikwa kwa herufi ndogo ni jina la miungu, sio Mungu yule wa mbinguni. Kama neno linamhusu Mungu mwingine ama Mungu wa Amori, Mungu wa, inaandikwa kwa herufi ndogo kwa sababu si Mungu yule apasaye kuabudiwa. Sasa hebu tuchukulie hapa kwanza kabla tujaingia huko ndani. Kwa nini Wakristo tuna dhana ya kutochukulia kwa uzito utunzaji wa Biblia na wenzetu Waislamu wana mpaka siku ya kukumbuka na kutukuza kabisa utunzaji wa Qurani? Wanaweza wakawa na kongamano kubwa namna ya utunzaji wa Qurani, lakini huku tupo tupo tu hivi. Hiki ni nini hiki? Inakuwa imekaaje? Labda kwa ninyi ambao mmekuwa walimu wa kanisa na taifa pia, karibu.
Binadamu hawezi kunyosha, au niseme hatunyoshi mambo kama yalivyo. Maana nikisema hawezi kunyosha nitakuwa nimejitoa. Na mimi kama binadamu hatunyoshi mambo ipasavyo. Na hapo ilianzia wapi? Ilianzia mtu wa kwanza na mke wake. Mungu amewaambia msile, wao wakala. Sasa mpaka leo tumeambiwa tuliheshimu neno la Mungu, tusiongeze wala tusipunguze.
Wala kupunguza
Tunaenda tunafanya vikao, tunakubaliana kupunguza, tunakubaliana kuongeza. Hatujamheshimu Mungu. Tunafanya hivyo kwa sababu ndivyo binadamu alivyo. Hata ukirudi katika maisha ya kila siku, kwa mfano sisi wa Tanzania tunasema Nyerere ni baba wa taifa, na kweli ndivyo alivyo, lakini mathalan alitukataza tusile rushwa. Watu wanakula rushwa. Tena inasemekana kipindi hiki ndio wanakula bila kusaza.
kipindi cha uchaguzi
Oh, kikija kipindi cha uchaguzi ndio usiseme sasa. Sasa hivi wanakula hela walizopewa walete maendeleo, mathalan wajenge hospitali, shule. Kabla hajaanza hata kutafuta ramani, anamega kwanza kiasi cha kumtosha yeye, ndio sasa anajifanya anachangamka kuanza huo mradi. Kwa hiyo huo mradi utakuja kujengwa chini ya kiwango hilo. Hao wanaitwa mafisadi. Wanaokula hela iliyokusudiwa kuleta maendeleo ni mafisadi. Sasa ndipo inapofika sasa, wewe unakwenda kutafuta huduma kwao.
na hapo pia wametajwa hao ndio wanaojitia unajisi kwa mujibu wa kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 14 kuanzia 14 pale kwamba yamtiayo mtu unajisi ni haya: ufisadi, ujinga, upumbavu na nini na nini, yote hayo yamtia unajisi. Wakati unaendelea hapa, kuna kitu nimekumbuka. Chama cha Biblia cha Tanzania na Kenya huwa vinashirikiana kukubaliana kwa pamoja kwamba kwa sababu wote wanatumia Viswahili ambavyo vinashabihiana katika kuandika Biblia ili wasiwe tofauti, kwa sababu Biblia hii hii moja inatumika Kenya na inatumika Tanzania, sijajua kwa chapa nyingine kwa Afrika Mashariki. Na hii inaweza kuwa pia kwa watu wote wanaotumia Kiswahili. Chapa ambazo zimehalalishwa sana ni zile ambazo zimepita kwenye mikono ya chama cha Biblia cha Tanzania na Kenya. Na hicho kama sikosei, kuna Kiswahili, kuna Viswahili tofauti, lakini Kiswahili cha Kimvita ni moja ya toleo la kwanza kwenye matoleo yale ya Biblia. Kwamba kile Kiswahili cha wenzetu wale wa Unguja na visiwa vile vya Ngazija, wapi Komoro huko, hii Waswahili ambao wameingia ingia pande hizo, akizungumza angalau mnaweza mkafahamiana leo. Na nafikiri kuna Viswahili ambavyo vimerahisishwa, kuna Kiswahili cha kisasa na Viswahili vingine. Sasa kuna chapa leo hazijulikani zimetoka wapi.
Yaani zinatoka ughaibuni. Chapa inaweza kutoka labda United UK huko, inakuja imechapwa Kiswahili na haijaonyesha hapa kwamba imepewa idhini na nani ya kuchapisha Kiswahili. Je, hii ina madhara katika kanisa? Tunapozungumza kanisa ni Mkristo yeyote ambaye amemkiri Kristo, ina madhara yoyote katika kupotosha ama kwenda ndivyo sivyo?
Mimi ninavyoamini, hii ni ninavyoamini mimi, katika kila jambo jema shetani naye yuko pembeni pale anaangalia aanzie wapi kupotosha. Sasa kwa sababu yeye hana mwili, anatumia wenye mwili. Sasa hawa wanaotafsiri kwa kupotosha si wao, ni watumishi wa shetani. Nimepata kuambiwa, sijapata mahali ilipoandikwa kwamba katika Biblia kuna mahali tumeamriwa kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao asiyekuwa nao hata muona Mungu. Sasa nimeambiwa kuna Biblia nyingine imesema badala ya kusema tafuta kuwa na amani, yenyewe imesema tafuta kuwa na imani. Tayari ameshapotosha kwamba katika maneno ya Mungu mtafute kwa tafsiri yangu, tafuteni kuwa na imani na watu wote. Maana yake huyu akisema Mungu ana mwili, kweli. Mungu ni roho, kweli. Mungu ni Utatu Mtakatifu, kweli. Yaani tuwe tunasema kila kitakachosemwa wewe ukubali tu, hata kama Mungu hakusema hivyo, wewe ujibu kweli. Hapana, si sahihi.
Ndio. Na kabla sasa hatujaingia moja kwa moja kule ambako tumekusudia. Leo kumeibuka kila mmoja na mafundisho yake. Hatupendi kuwaita manabii wa uongo, tusije tukahukumu pia tukahukumiwa na sisi, lakini tuseme kile tunachokiona kwao. Kuna mtu anaibuka anasema Yesu hakuwa Mungu, hakuwa mwana wa Mungu, Yesu hakukataza pombe, kunyweni tu pombe nyie mpaka mlewe mfanyeje. Yesu hakukataza kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Kuna mafundisho yanatembea hata kwenye mitandao, na ni watu ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana, wana watu wengi. Mafundisho haya yana madhara yoyote katika safari ya kanisa? Tunaposema kanisa ni watu wote wanaomwamini Kristo.
Huyu Kristo yeye mwenyewe amesema mimi na Baba tu umoja, na mimi sisemi kwa niaba yangu, nasema lile nililolisikia kwa Baba, na Baba na mimi tu sawa. Sasa yeye aseme wako sawa, mimi nije niseme yeye ni mdogo. Wako sawa kwa maana gani? Kwa sababu yeye yumo ndani ya Mungu na Mungu Baba na Roho Mtakatifu, na wao ni umoja. Biblia yenyewe imesema wao ni umoja. Na huyu Kristo amesema mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Sasa atokee mwingine aseme ziko njia nyingi bwana za kwenda mbinguni, tayari amempinga Kristo. Sasa anataka hataki, amempinga Kristo. Yeye amesema mimi peke yangu ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Sasa wewe unasema iko njia nyingine mbadala, tayari umekuwa mpinga Kristo, unataka hutaki. Na hilo litafafanuliwa katika somo moja ambalo liko tayari, linasema ulinganisho kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Tutaona agano, labda itabidi tuje tulifanye mapema tu. Agano la Kale linaposema hivi, Agano Jipya linasema hivi.
Mathalan, kuna mahali ameandika, Biblia imeandika kwa kule kusema nitawapa agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, na kitu kinachoanza kuwa kikuukuu na kuchakaa kiko tayari kutoweka. Sasa Biblia imesema hivyo, siku tutakuja kusoma mstari hapa, tunasema kama utangulizi.
Ndio. Na sasa tunapozungumza habari ya dhana ya jiografia ya Biblia ambayo ndo mada kuu leo. Yaani tunazungumza jiografia ya Biblia kwamba tunajaribu kugusagusa kwa hii sehemu ya kwanza ambayo ni sehemu ya tano sasa kwenye mfululizo wa vipindi vyetu. Kuna mapokeo ambayo tumeyapokea kwamba Biblia ya kwanza imetafsiriwa na Kanisa Katoliki, kwamba Kanisa Katoliki ndo lilianza kuvikusanya yani kwa utaratibu sasa. Baadaye wakaanza kupatikana wengine kina nani hawa ambao walikusanya kama aya zikachakatwa kwenda kutoka sura kwenda aya ili iwe rahisi mpangilio wa mtu kusoma Biblia. Sasa tukirudi katika hilo, leo tunakutana na mafundisho huko mtaani kwamba Kanisa Katoliki ambalo wewe ni mwalimu pia ni hawakutaka Biblia ijulikane kwa watu, waliificha Biblia. Kwa hiyo hawa wengine ndo wakaja kuifichua kwa maana kwamba Wakristo walio nje na Kanisa Katoliki ndo walioifichua Biblia ionekane. Lakini huku kwenye mapokeo na mafundisho mengine tunafundishwa kwamba Kanisa Katoliki ndo limeweka huu ustaarabu wa Biblia, iwe aya, iwe mistari, iwe kukusanya hii Biblia, alafu chapa hizi nyingine zikaendelea kwa mujibu wa vile zilivyokuwa zinatengenezwa. Kuna ukweli gani hapa?
Unachosema ni sahihi. Ni sahihi kwa maana kwamba Agano la Kale liliandikwa kwa Kiebrania. Sasa wangeacha maneno ya Mungu yawe kwa lugha hiyo ya Kiebrania, wengine mpaka tuje kusoma Kiebrania, na sasa hivi nadhani kimeisha vurugika kwa sababu Waisraeli walipigwa na Warumi wakatawanyika dunia nzima. Kwa hiyo hata sasa hivi hawajui nani ni nani. Liliandikwa kwa Kiebrania. Agano Jipya liliandikwa kwa lugha iliyokuwa wakati huo ndiyo lugha ya wasomi, Kigiriki, na vifungu vichache sana vikaandikwa kwa Kiebrania hicho hicho. Sasa mitume kwa kuwa waliambiwa waende duniani kote, kama vile unavyoona kwamba Petro, historia inasema, Biblia haisemi, alienda kufia Roma. Paulo mwenyewe aliyekuja kawa mhubiri kuliko hata wale waliofanya kazi pamoja na Yesu, alienda kufia Roma. Kwa hiyo ili amfundishe Mrumi wa kawaida, ilibidi waitafsiri Biblia kwa lugha ya Kilatini ya Warumi. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza kwanza ili iwafikie watu wote, ilibidi iwe lugha ile ambayo inasemwa na wengi, kama hivi sasa hivi Kiingereza kilivyo, eti ndiyo lugha ya dunia. Kiswahili nacho tunajikongoja kongoja kiwe lugha ya dunia. Kwa hiyo ikaja kikatafsiriwa Kigiriki kikatafsiriwa kwa Kilatini. Na Kanisa Katoliki unapoweza kulisifu ni kwamba walipoenda kwa Wasukuma, Biblia waliifikisha kwa Msukuma kwa lugha ya Kisukuma. Walipokwenda Kigoma, Biblia waliifikisha kwa Muha kwa Kiha. Walipokwenda Dodoma, walipokwenda Sumbawanga, walipokwenda kwa Wachaga huko Kilimanjaro, Biblia ilimfikia mtu wa huko kwa lugha yake.
Hapo Kanisa Katoliki naweza kuona kwamba kwa kweli lilifanya kazi kubwa sana kuieneza Biblia kwa kila mtu kwa lugha yake. Na walipogundua kwamba hata misa kusoma kwa Kilatini, maana misa ilikuwa na sala zilikuwa wanasali kwa Kilatini, kana kwamba ukisali kwa Kihehe Mungu hatasikia. Lakini nafikiri ilikuwa mwaka 62, 1962, Papa moja akashituka akaitisha mkutano mkuu wa maaskofu unaitwa Mtaguso, Mtaguso Mkuu, wakubaliane kwamba Injili ihubiriwe kwa lugha ya wahusika, sala ziwe kwa lugha ya wahusika. Kabla hajamaliza kafa. Aliyemfuata nadhani alifariki mwaka 63. 64 wakakutana tena, wakakubaliana kwamba jamani, muache kusema Dominus vobiscum, mseme Bwana awe nanyi.
Ama Agnus Dei qui tollis peccata mundi.
Hapana, hapana. Mea culpa, mea culpa. Mtu anaelewa nini? Basi kwa hiyo Kanisa Katoliki kwa kweli limefanya jitihada bila shaka kwa msaada wa Roho Mtakatifu, maana usije mtu akajikweza, sisi tulifanya, mimi nilifanya. Hapana. Paulo mwenyewe alifanya mambo makubwa sana kueneza Injili, lakini alinyenyekea akasema, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Katika nchi
Hakusema nayaweza yote kwa sababu nimesoma sana. Hapana.
sababu ni mwanafunzi wa Gamalieli.
Mimi nimekaa miguuni kwa Gamalieli. Hapana, hakusema hivyo. Mimi ni Farisayo katika Mafarisayo. Hakusema hivyo. Nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo na Kanisa Katoliki kwa kweli tunaweza tukasema limesaidia sana kueneza Injili kwa watu wote, kila huyu kwa lugha yake. Hapo nalishia.
Ndio mtazamaji wa Mwanamteule Media, kama ndo unaungana nasi, hiki ni kipindi maalum. Leo tumekuja kiroho zaidi. Kwa vipindi vinne mfululizo tumekuwa na tukizungumzia ukombozi wa fikra kimwili, na leo tunakuja ukombozi wa fikra kiroho, na nina mwalimu Gerald Chuchuba. Mimi ni mwalimu pia, lakini huyu ni mwalimu wa walimu, anatufundisha. Tunachukua kilicho chake ili tuweze kuweka ndani yetu, alafu twende tukawafundisha watu. Tunapokezana kijiti kwa sababu ye sasa umri unakwenda, sisi vijana tunapokea kijiti ili tuendeleze kile ambacho kilikuwa ndani yake, na kipendeza hata tuende mbali zaidi kutokana na dunia inavyokwenda, na tunaishi katika ulimwengu wa utandawazi wa sayansi na teknolojia. Mimi ni Peter Malesa, nahodha wa kipindi hiki, na asante sana kwa kusafiri nasi. Turejee tena Mwalimu Gerald kwenye chapa hizi, kwenye chapa za Biblia. Kuna Biblia ya New World Vision na ile ya vitabu vya Deuterocanon. Hii ni The Bible Society of Kenya na The Bible Society Tanzania. Yani ile ambayo nimetoka kusema hapa kwamba chama cha Biblia cha Kenya na Tanzania wanakaa wanakubaliana kitu fulani. Mimi sipendi kuingilia ndani sana, niseme kwamba chapa ya watu wa Jehovah Witness imekaaje, ama chapa ambayo anaitumia Mpentekoste imekaaje, chapa ambayo anaitumia Mkatoliki imekaaje. Lakini kile ambacho nataka kugusia mimi, kuna Biblia yenye vitabu 66 na kuna Biblia yenye vitabu 72, hasa hii yenye vitabu vya Deuterokanoni, kwa maana ya kwamba ile anayotumia Mkatoliki kwa sehemu kubwa, kuna vitabu kama Habakuki, kuna vitabu kama Kitabu cha Suzana ambayo kimeongezwa kwenye kitabu cha Danieli. Kuna vitabu kama wa Makabayo wa kwanza na wa Makabayo wa pili, lakini kuna vitabu hivi ambavyo vimeongezwa ongezwa humo. Ukifata kwa tafsiri ya Kanisa Katoliki inaonekana hivyo vitabu ni vya zamani sana, havikupasa kupuuzwa. Kwa mfano kitabu cha Wamakabayo ni vitabu vya vilivyosafiri na Waisraeli katika safari yao, lakini kuna madai kwamba vitabu hivyo havina uvuvio wa Roho Mtakatifu, vitabu hivyo havina rejea, kwamba labda rejea fulani, kwamba labda Makabayo inapeleka kwamba nenda kasome kitabu cha Danieli, ama kitabu cha Danieli kinakitambua kitabu hicho. Wengine wakaona kwamba cha kufia nini, hivyo tuviweke pembeni. Lakini pia tunakuja kuona kuna Yoshua bin Sira, kina mafundisho mazuri kabisa, lakini vimewekwa pembeni. Lakini leo tunakuja kuona watu wanaofundisha walio wengi wanapenda kuchukua chapa zote. Unakuta msomaji wa Biblia ana Biblia zenye tafsiri yote, na hii tafsiri ya Biblia ya vitabu vya Deuterokanoni hii ambayo imechapwa kwa lugha rahisi inaonekana kupendwa zaidi. Mtu anakuwa na Biblia zenye Kiswahili cha zamani na Kiswahili kipya, ili kwenye Kiswahili kipya arejee kwa lugha rahisi. Kwa nini tuone vitabu 66 na kwa nini tuone vitabu 72 kwa nyie walimu wa kanisa?
Ukichukua Biblia ukakuta ina neno la utangulizi ambalo limeandika chini yake ameandika imprimatur, imprimatur, ambayo ina maana kwamba na ichapwe. Halafu chini yake akaweka jina lake askofu mkuu, askofu, imeidhinishwa na askofu, imeidhinishwa na mamlaka ya kanisa Katoliki. Hicho ni cha Wakatoliki chenye neno imprimatur ambalo lina maana na ichapwe. Sasa hivi vingine kama hiki tunachosema ni chama cha Biblia cha Kenya na Tanzania, hakitakuwa na neno hilo imprimatur.
Ndio.
Itakuwa na maneno ya utangulizi sawa, lakini wataweka jina la chama kilicho tafsiri. Basi tofauti kubwa ni kwamba kilicho chenye vitabu 72 kitakuwa na neno imprimatur au na ichapwe na jina la askofu aliyeidhinisha. Hicho kingine chenye vitabu 66 halitakuwa na jina la mtu mmoja aliyeidhinisha. Kimetafsiriwa na chama cha Biblia cha Kenya na Tanzania.
Na huyu anapo imprimatur anakuwa amepewa mamlaka na nani ili yeye aidhinishe?
Mwisho.
Mara nyingi inakuwa ni maaskofu wakuu ama askofu ambaye amepewa dhamana. Kwa mfano wakati ule tulikuwa tunaona ile Biblia ya zamani pale, ile pana ile ilikuwa na chapa ya Askofu Mihayo. Tunaona hata hizi nyingine kuna maaskofu wakuu ambao wanaidhinisha pale. Anakuwa amepewa hiyo authority na nani sasa ndani ya kanisa?
Mamlaka hayo kwa vile Petro mtume alienda kufia Italia na lile kanisa la Mtakatifu Petro liko humo Italia, katika kipande cha Italia kinachoitwa Vatican, ambacho nacho ni nchi. Maana Papa anapotembelea kanakotembelea na yeye anapigiwa mizinga 21. Sasa kwa kule kufia Roma Petro Mtakatifu ambaye anachukuliwa kuwa yeye ndiye alikuwa mkuu wa kanisa, na Papa sasa kama ilivyowapendeza Amechukuliwa kwamba yeye ndio mrithi wa Petro. Kwa hiyo yeye ndiye mkuu wa kanisa Katoliki. Popote lilipo linakubali kwamba kama tunajadili kitu, Papa akishasema ni hivi, basi ni mwisho wa mjadala. Ndio maana kwa Kilatini wanasema Roma locuta causa finita. Roma ikisha ongea ni mwisho wa mjadala, tumemaliza.
Imemaliza.
Kwa hiyo ndio maana kwa kuwa kila askofu hapati askofu mpaka aende, unaenda kupatia Roma, unaenda kuwekewa mikono na Papa, na kwa kuwa umewekewa mikono na Papa, na wewe ni mkono wa Papa. Kwa hiyo ndio maana askofu mhusika akisema na ichapwe, amesema kwa niaba ya bosi wake mkuu.
Ama baraza la maaskofu linaweza kukaa na kuidhinisha, kwa sababu huyu yuko kwenye kitengo kile, basi linampa mamlaka kwa mkono ule wa Papa kwamba sasa yeye huyu ataidhinisha kwamba na ichapwe.
Na kiutaratibu lazima kwanza awe amesoma, amepitia, aone kwamba hawakuandika tafuta kuwa na imani na watu wote
Badala ya tafuta kuwa na amani.
na watu wote. Ahakikishe kila mahala limeandikwa neno la Mungu, si neno la mwanadamu, ndio aseme na ichapwe. Naam.
Inasemekana kwamba Martin Luther ambaye ni mtawa wa wakati ule wa kanisa Katoliki, ni padri mtawa kanisa Katoliki ambaye yeye alijengua na kuanzisha himaya yake huko, ndo aliyeleta hizi tafsiri nyingine za Biblia na kusema sasa kwa chapa hii hapana, sisi tuchukue hiki, huu taratibu ukae hivi, sisi tukae hivi, huku wataitwa mapadri, sisi tunaendelea na wachungaji, huku itakwenda hivi, sakramenti ngapi, huku zitakwenda namna hii. Inasemekana kwamba huyu ndo alileta vuguvugu la mabadiliko la chapa nyingine za Biblia kadri ilivyompendeza. Kuna ukweli wote?
Martin Luther ni kweli alikuwa mtawa na alikuwa ni msomi na alikuwa ameipitia Biblia, akagundua kwamba kiukweli kanisa lililoanzishwa na bwana mkubwa mwenyewe mwenye kanisa linaitwa kanisa la Kristo. Na katika kanisa la Kristo hautaona mahali popote kwamba kulikuwa na mchungaji kiongozi. Hautaona kwamba kanisa la Korintho lilikuwa chini ya kanisa lingine. Kila kusanyiko ambalo maneno mengine naweza kusema kila kanisa lilikuwa linajitawala lenyewe. Kwa Kiingereza wanasema autonomy, lilikuwa ni autonomous. Yaani kila kusanyiko halina mkuu nje ya kusanyiko, na kusanyiko halitakuwa na mchungaji mpaka, kulingana na Biblia, mpaka wawe walau wawili. Wakisha kuwa wawili, wanaweza sasa wakaitwa wachungaji, na mchungaji kwa maneno mengine ni askofu. Kwa hiyo Martin Luther alikuwa ameona hiyo dosari kwamba haipasikani kwamba awepo mkuu wa makanisa yote duniani. Kila kanisa linatakiwa lijitawale. Akatafuta kwenda kuongea na Papa kama kwamba kamsahihishe Papa. Wakamkunjia uso, akatengwa na kanisa.
Na haikutarajiwa kama angeenda na sura hiyo ya kwenda kurekebisha maono hayo makubwa.
Ilijulikana kwamba anaona kwamba kanisa Katoliki linakwenda ndivyo sivyo. Sasa aende akamwambie Papa, we Papa, hatuendi sawa sawa na Biblia inavyoelekeza. Kwa hiyo akaonekana ameasi na akatengwa. Na kwa kuwa alikuwa na njia nyingine ya kujipatia mkate wa kila siku, akajirudia zake Ujerumani, Akaenda akatafuta chuo kikuu akafundisha, akapata mshahara, akaendelea kuabudu kama vile anavyoamini. Kwa hiyo akakusanya watu akaabudu nao, lakini aliwakataza wasiliite kanisa hilo kwa jina lake. Msiliite kanisa la Luther. Mimi Luther sikufa msalabani kwa ajili yenu, endeleeni kuliita kanisa la Kristo. Sasa alipofariki, kwa heshima yake binadamu na tulivyo, hili ni kanisa la Luther, lakini angekuwa yuko haya angekataa. Kanisa ni la yule aliyelifia msalabani. Kadiri tunavyokwenda, Mungu akitujalia, tutachambua hayo yote. Kwa hiyo Martin alichotaka, alitaka kanisa Katoliki litembee kama lile lililoanzia Yerusalemu mwaka 33, siku 50 baada ya kufufuka Kristo, siku 10 baada ya Kristo kupaa mbinguni. Na aliwaambia msitoke Yerusalemu mpaka niwaletee msaidizi. Alipowaletea msaidizi siku ya Pentekoste ya kwanza baada ya yeye kuondoka, ndipo mitume wakagundua kwamba neno la Mungu. Unajua, wakati Yesu yuko pamoja nao na wenyewe walikuwa ni wajinga wajinga, hawaelewi kinachoendelea. Ndio maana walikuwa wanamuuliza na wao, ni lini utaturudishia utawala wetu sisi wa Israeli? Lini utatuondolea hawa Warumi wakoloni? Yeye anasema, jamani, mimi ufalme wangu sio hapa duniani. Sasa huyu naye bwana, hapo hawakumuelewa kabisa. Wao walijua anakuja kuwa Nyerere wa Israeli. Kwa hiyo na wenyewe
Tukiwa tunaelekea kutamatisha kipindi chetu kwa leo, utangulizi angalau tuna donoa donoa ili tukija tunaanza na kipengele kimoja kama ulivyoelezea, ni kwamba hiyo miaka ya 70 baada ya Kristo ndo vifo vya kina Paulo na kina Petro chini ya utawala wa Kaisari Nero. Na inasemekana pale kulikuwa na udhalimu mkubwa sana uliofanyika, kanisa liliteswa sana, na inasemekana kwamba Nero alikuwa mwimba mashairi, mmoja ya makaisari ambao yeye ni kama mwanamuziki kama alivyokuwa hayati ama kina Nkurunziza wakati ule ni mcheza mpira, ni mwimba kwaya, lakini ni rais. Inasemekana kwamba hila za kuchoma hekalu la Yerusalemu zilitengenezwa na Nero yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa akisifia moto na nini na vitu vingine vingine pale. Watu wake wale wale ndio waliochoma kanisa alafu lile hekalu, alafu wakaibadilisha kesi ikaonekana kwamba Wakristo ndo wamelichoma, na hapo ndo vurugu zikaanza. Sasa wale wapagani ambao walikuwa hata hawaamini ndo wakasimama kidete tena kutetea kanisa hilo hekalu la Yerusalemu kwamba limechoma moto na Wakristo hao hao, na wakaanza kuteswa. Hapo kumetokea mavuguvugu mengi kwa upande wa makanisa ya haya mengine ya kiinjili, niseme kwa njia hiyo naweza nikaeleweka vizuri. Wanasema kwamba ule udhalimu ndio unaotajwa kule kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba yule mnyama 666 ile wao wanatafsiri kwamba ni papa, lakini kwa lugha rahisi ni kwamba inaonekana kwamba kitabu kile cha Ufunuo kinamtaja Nero Kaisari alivyotesa kanisa ama Wakristo kwa wakati ule, na inaleta rejea kwamba kwa Kilatini ile 666 inatamkwa kama Vicarius Filii. Naona Vicarius Filii, yani pembe ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwa upande mwingine inakosa maana. Je, haya mavuguvugu haya kwamba imani nyingine inatafsiri tu kwamba papa anapozungumza amepondwa mawe, na anapoinuka huyu ni mpinga Kristo, tena kwa lugha kali kali kweli kwamba huyu mwenye pembe sijui alijiinua na nini, vitu kama hivyo.
Hii ina tafsiri gani? Na kanisa Katoliki sijawahi kuona linasimama kukanusha kwamba sijui vitu vya namna gani, haliwezi kusimama kujitetea. Hii huwa inatufundisha nini hasa kwa nyie ambao ni walimu wa kanisa? Wewe umesoma theolojia hiyo ya kanisa na umerudi tena huko seminari kufundisha kama mwalimu. Tujifunze nini kwenye hili kwamba kanisa Katoliki linapondwa mawe na watu wanakuja na tafsiri za kibibilia, lakini tafsiri za kibibilia hizo hizo zingetumika kuwajibu, lakini kwa nini hamwajibu?
Kwanza niseme juu ya hekalu la Yerusalemu kuchomwa moto, ilikuwa ni kitu ambacho Kristo alisha kisema, kwa sababu Kristo ni Mungu. Kristo ni Mungu kama Mungu Baba, kama Mungu Roho Mtakatifu. Yeye hana mwanzo wala mwisho, ni wa milele. Alijua kabisa ipo siku hilo kanisa lenu hiyo nini hekalu lenu
Yaani hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe.
hilo hekalu lenu mnaojivunia, iko siku hakuna jiwe litakalosalia juu ya jingine.
Na hapa watu wa Yerusalemu walikuwa wanajisifia kama utalii ama kama fahari ya kiroho.
Wale wa Israeli na dini yao ya Kiyahudi walikuwa wanasema watatufanya nini na hekalu letu liko hapa. Walikuwa wanaona kama hekalu yani, kama ndiyo Mungu na walikuwa wameliwekea milango 12 Na Yesu aliwaambia iko siku hili hekalu lenu jiwe halitasalia juu ya jiwe, mtakapoona limezungukwa na adui. Aliyeko mlimani asirudi nyumbani kuchukua nini nini, aliyeko shambani apotelee huko huko asirudi, atakayerudi atakuja kuangamia. Kwa hiyo wale waliomwelewa, wale waliokuwa ni washirika wa kanisa la Yesu, historia inasema hakuna hata mmoja ambaye kisa hicho kilimkuta bado yuko ndani ya Yerusalemu, kwa kujidai kwamba hilo hekalu litamlinda. Walikuwa wote wameshatoka. Aliyekuwa shambani hakurudi, aliyekuwa mlimani kutafuta kuni alipotelea huko huko. Kwa hiyo walioteketea ni wale waliokuwa hawamwamini Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Na ni kweli kabisa inasemekana ni Kaisari, ni kwamba liliungua moto, kwamba ni Mrumi ndiye alifanya mpango. Historia inasema ni Mrumi ndiye, ni Mrumi, na hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe.
Historia inasema ni Mrumi. Si, hata Nero alikuwa ni wa asili ya Kirumi. Alikuwa kwa sababu alikuwa ndani ya empire ya Kirumi.
Alikuwa ni mtawala, alikuwa ni Kaisari. Kaisari maana yake ni kama vile tunavyosema rais. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni si jamhuri, basi alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo wakalichoma ili wapate namna ya kuwakomesha hawa Waisraeli. Wanakaa wanasema Rumi, Rumi, Rumi inatutawala. Walikuwa wanapinga ukoloni. Sasa mkoloni akasema sasa tutawasambaratisha. Kwa hiyo wakatafuta sababu wakalichoma, na hakuna jiwe lililosaliwa juu ya jiwe, kwa sababu walikuwa humo hekaluni, walikuwa na mali, sadaka, madhahabu yalikuwa yanamiminika kutoka Afrika kwenda kumtolea Mungu. Kwa hiyo walipoona mambo magumu, inasemekana walikuwa na chimba chini ya msingi wa ukuta wao na chini ya hekalu lao, wanaficha hiyo mali yao, wakidhani kwamba iko siku Warumi watakuja kuichukua wasiione. Sasa Warumi kwa kujua hilo kila jiwe walilibiringita waone chini kuna nini, na kweli walipata.
Na likatimia lile neno kwamba hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe.
Walikuwa wanajitafutia mali, na ndio maana unaambiwa hivi sasa hivi Mwenye dhahabu nyingi sana ni Mwingereza alizoiba Afrika na Afrika na Marekani ya Kusini. Anayefuata ni Roma kwa wingi wa dhahabu. Kwa hiyo hakuna
Kwa maana kwamba Mwingereza ni za ujanja ujanja, alafu Mrumi ni za harari kwa sababu za kupelekewa sadaka na nini vitu kama hivyo.
Mrumi alipora,
Alipora na yeye kule kwa Mwisraeli ambaye alikuwa ameficha huko, ilikuwa kama fahari, sehemu ya fahari.
na wote wawili ni waporaji tu, ni waporaji.
Wote wawili ni waporaji.
Kwa hiyo ndio maana hii paundi ya Uingereza bwana, hutasikia imeshuka thamani, kwa sababu inalindwa na dhahabu. Ikitaka kushuka thamani, wanachukua dhahabu wanauza, inabaki pale pale. Kwa hiyo tuseme kwamba Yerusalemu kuchomwa moto ilichomwa na mkoloni, na jiwe kutosalia juu ya jiwe kama alivyosema Kristo. Ni Warumi ndio waliofanya hivyo ili wajitwalie mali iliyofichwa huko. Na
Na hii ya tafsiri ya kwamba kila kitu kinachofanywa ni papa, ni mnyama, ni nini, huyu mpinga Kristo, haendi sawasawa na Kristo, hii imekaaje?
kama papa haendi kama Biblia inavyosema ni mpinga Kristo. Kama mhubiri yeyote aliyeko duniani kokote kule ambaye anajimwamba fai, Waswahili tunavyosema, anachukua nafasi ya bwana mkubwa, anaponya kwa nguvu zake, si kwa nguvu za Kristo Yesu, na yeye ni mpinga Kristo, na yeye ni mnyama. Sasa ni vigumu sana watu tumepofushwa na mali. Mtu kimwambia kwamba kula rushwa, kuwa fisadi ni dhambi, anakuona huna akili, hujui kutafuta. Kwa hiyo na hawa wahubiri na wenyewe tunawaita kwamba yeyote anayehubiri kinyume na Biblia inavyosema ni mpinga Kristo. Maana ukifuata Biblia imeandika mahala fulani kwamba mitume walikuwa wanahubiri neno la Kristo na Kristo akilithibitisha kwa miujiza. Kwa hiyo miujiza ilikuwa inafanywa ili kuthibitisha kwamba mthibitishaji mwenyewe anathibitisha kwa miujiza kwamba hicho walichosema kwamba mathalan kwamba mimi ni mwana wa Mungu pekee, niliyekufa nikafufuka, na hivyo kumshinda shetani aliyedhani nikiwekwa msalabani nikifa yeye ataendelea kuwa bwana mkubwa duniani. Wakafundisha hivyo alivyowaambia. Yeye alikuwa ndiye anatenda muujiza, sio wao, na alikuwa anatenda muujiza kulithibitisha neno hilo walilofundisha.
Tunapoelekea kutamatisha kabisa, watu siku hizi tunakariri vifungu na si kuifahamu Biblia. Mara nyingi mtu anakuwa na kalamu za rangi mbili, kwamba alipochora mstari wa rangi nyekundu, hiyo inaonyesha danger, kwamba ikikutana na mtu fulani ampige nyundo za kutosha, yaani mistari ya nyekundu yote inaonyesha kwamba inamhusu mtu fulani. Afu alipochora mistari ya blue, hiyo ni ya kumlinda yeye. Hii habari ya kutosoma Biblia ina madhara gani katika upofu wa kiroho? Na ama nyie walimu ambao mmefundisha teolojia huko seminari, umeisoma kwa seminarini, lakini umefundisha kama mwalimu seminarini, kwa hiyo tunakuita ni mwalimu wa kanisa. Unaweza kutusaidia tukiwa tunaelekea mwishoni, watu wasome kwa njia gani Biblia ili Biblia hii isigeuke kuwa mzigo? Mtu aifahamu Biblia kwamba kama ni vitabu vinavyohusu sheria za Musa, hivyo vitabu vitano, kitabu labda cha Walawi kinahusu miiko na nini na nini, mambo ya sheria labda hesabu, Linahusu hesabu ya wana wa Israeli, labda Kumbukumbu la Torati linahusu maonyo ya Mungu, hivyo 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 hivyo. Mtu afahamu kwa maneno ya kutia moyo, nikayapate wapi? Labda Nabii Isaya anazungumza nini kurejea kwa wana wa Israeli kutoka utumwani? Watu hatusomi namna hiyo. Badala yake tunatafuta vipengele. Ukikibahatisha hicho unakitumia kama nyundo ya kwenda kumsambaza Mwalimu Chuchuba. Ni nini? Tusome namna gani Biblia ili isigeuke kuwa mzigo kwetu?
Kwanza niseme hivi, watu wanaogopa kusoma Biblia mpaka wasomewe na kufafanuliwa kwamba Biblia bwana ni kama msitu mkubwa, ukiingia shauri yako utapotelea humo humo. Si kweli. Biblia hii ndugu yangu, ukitulia ukasoma kwa lengo la kutafuta ukweli, hakuna kifungu ambacho hutaelewa. Biblia inaeleweka. Sasa watu tumetishwa kwamba ni msitu mkubwa utapotelea humo, na kweli sisi sasa tunaiotea mbali kama jua. Mimi ningeomba mtu yeyote anayetaka kujua Biblia inasema nini atulie mahali asome. Hakuna neno ambalo ni gumu. Kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo watu wanaviogopa kwamba ni vigumu. Ufunuo ukisoma ukatulia ukasoma hizo sura 22 ni rahisi sana ha? Na ndio ikaja kikahitimisha kabisa mstari wa mwisho karibu na mwisho, anasema atakayeongeza ataongezewa hayo mapigo, atakayepunguza atapunguziwa nafasi yake katika ule mti wa uzima. Inaeleweka kwamba ukiyavuruga haya maandishi mbingu hutaiona. Ukipunguza unaweza ukatubu ukabaki kwenye tawi la mwisho mlangoni mwa mbingu ukakaa mbinguni. Lakini kwangu mimi nikikaa katikati au mbele au mwisho mlangoni, mradi niko mbinguni, mbona nitafurahi. Natafuta kwenda mbinguni, sio kwenda kukaa mbele kiti cha mbele, hapana. Natafuta kwenda mbinguni.
Ndio. Mimi ni kushukuru sana, kwa kutenga muda wa kutufundisha. Na nimejifunza mengi, lakini pia kwa ule mwendelezo wa vipindi vyetu, hiki ni kipindi cha 5, lakini ni kipindi cha kwanza kwa upande wa masuala ya kiroho, na taratibu hivyo tutaendelea kujifunza. Na wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia, bila shaka kuna kitu ambacho umekipata kutoka kwa mwalimu wetu Mwalimu Gerald Chuchuba, na tutaendelea kadri inavyofaa. Kama una comment yako unaweza kuiacha hapo chini, lakini kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza umefika kwenye jukwaa hili, tafadhali nenda kwenye neno lililoandikwa subscribe ili uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa ni wanachama ama washiriki wazuri wa chaneli yetu ya Mwanamteule. Lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ambayo hiyo itakuwa ikikuarifu kwamba kuna chapisho jipya lililowekwa. Mimi ni Peter Maresa, nahodha wa kipindi hiki. Ni ukombozi wa fikra, lakini leo tumeegemea upande wa kiroho zaidi. Nikushukuru sana mwalimu wetu Mwalimu Gerald Chuchuba. Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza ili tuendelee kupata kile kilichotunzwa ndani yako na Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Nakushukuru sana, tuendelee kuombeana, Mungu atupe muda tulifikishe mahala fulani. Sisemi tulikamilishe, mkamilishaji ni yeye mwenyewe. Nakushukuru na mshukuru Mungu aliyetukutanisha.
Asante. Niseme sina la ziada. Uwe na siku njema. Asante na kwaheri.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.